Inna hadha alquran, hakika hii Qur'an, hii Qur'an yahdi lillati hiya aqwam, yaongoza kwenye njia ambayo njia hiyo ndio ya sawa sawa, yenye maadili mazuri. Hii Qur'ani tena kwa inna, kwa inna kusema tu hadha alquranu inna, na unajua ina kazi zake eh? Wabashiru almu'minin, inawabashiria waumini, waumini tu, alladhina yamaluna salihati, wale wanaotenda mema. Na kila mara tutasema hivyo jamaa, imani peke yake, Uislamu tu hautoshi. Mimi Muislamu tu mwenyewe haitoshi. Waumini ambao wanatenda mema, ana lahum ajran kabira, kwamba wana malipo makubwa. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na inatoa habari Qur'an kwamba wale ambao hawaisadiki akhira, atadna lahum adhaban alima, mewaandalia adhabu yenye kutiwa uchungu, ni adhabu ya moto. Allahu a'lam. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula. Anajiombea mtu shari kama vile anapojiombea kheri, na awe mwanadamu ni mwenye haraka kwa kujiapiza na kutoangalia mwisho wa hilo. Katika neno wayad'u al-insan, utakuta baada ya aini hakuna wau, na ilitakiwa iweko. Indaa yad'u, lakini shekhe anasema imeondoshwa wau kwa sababu ya kukutana harfu mbili zote zina sikna, ile wau na ile al. Alafu ile wau ikaondoshwa katika kuandikwa kwa kufuatia lafdhi lake. Lafdhi imeondoshwa wau, khat imeondoshwa wau katika khat. Sasa kwa kuwa yatamkwa bila wau, ikaandikwa bila wau. Ukitamka sio sema wayad'ul, hudhifat alwawu liltiqai sakinain wa hudhifat min alkhati tabaan lihadhfiha min allafdhi ala khilaf alqiyas, kama anavyosema Aljamal.
Dhahir. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumeufanya usiku na mchana ni alama mbili zenye kufahamisha uwezo wetu. Famahawna ayata al-lail, tukaupunguza nuru usiku. Tamasna nuraha bidhalam, tumeifuta nuru yake kwa giza. Ay khalaqnahu ala hadhihi alhala laannahu kana mudia thumma muhiya lawuhu. Taamal. Huu usiku ndivyo ulivyoumbwa, si kwamba ulikuwa una nuru kwanza kisha nuru ikafutwa. Famahauna ayata al-lail, tukafuta ile alama ya usiku, yani tukaupunguza nuru usiku, kwa maana ndivyo tulivyouumba. Litaskunu fi, mpate kupumzika ndani yake. Waidhafatu lilbayan katika ayat al-lail. Waj'alna ayata an-nahari mubsira, kadha yuqalu fi qawlihi ta'ala waj'alna ayata an-nahari mubsira, ni vile vile kwamba mchana umeumbwa ukiwa una nuru tu. Ay mubsaran fiha billawi, kwaonwa ndani ya mchana kwa sababu ya ile nuru. Dhahir. Litabtaghu fadlan min rabbikum, mpate kutafuta ndani yake fadhli za Bwana wenu kwa kuchuma. Mchana mkachume, usiku mpumzike mlale. Walitaalamu adada sinina walhisab, na mpate kujua kwa usiku na mchana hisabu ya miaka. Leo tunajua ni 1433 Hijiria, 2012 Miladia, ni usiku na mchana basi. Mwezi tayari au tarehe tayari ya kizungu, mwezi mmoja tayari, mwezi wa sita huu. Ni kwa sababu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Tayeb. Wal hisaba, na mjue hisabu ya nyakati. Maatufun ala adad, sio wal hisabi. Hakuna hisabu ya hisabu, mjue hisabu ya hisabu, sio hivyo. Ukijulisha tu na lazima sasa usome ala ujijue wasemaje. Sio kwa wasema kama nuna ndege tu. Kama huna ala basi sijui wala hisabu hii vile wala hisabi vile, hakuna ala. Dhair. Inna abuna mata Wa inna akhina wathaba ala mali abana faakalahu. Hakuna ala itakao ulinda ulimi wake. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu kinachohitajiwa katika dini tumekipambanua kupambanua. Zaidi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mtu tumemuambatanisha na matendo yake atakayoyatenda. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mtu tumemuambatanisha, tumeiambatanisha au tumemuambatanisha na matendo yake au amali yake ile atakayoifanya katika umri wake. Fi unuqihi, katika shingo yake. Khusa bidhikri lianna luzuma fihi ashaddu, luzum katika shingo ni kubwa zaidi, ndio ikatajwa shingo. Waqala Mujahid ma min maulud yulad illa wa fi unuqihi waraqa maktub fiha shaqi au sa'id. Mujahid anasema hakuna kinachozaliwa, hakuna anayezaliwa ila pana katika shingo yake karatasi imeandikwa shaqi au said, mwovu au mwema. Kizaliwa tu tayari julikana wewe ukoje. Sasa riziki, ajali, muda pia vimeandikwa hivyo katika karatasi hiyo. Mbona ataja saada na shakawa tu? Kwa sababu riziki, ajali vyesha hapa hapa. Lakini shakawa na saada ndivyo ambavyo vitabaki pamoja naye akhira. Dhair. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura, tutamtolea siku ya kiyama maandishi imeandikwa ndani ya maandishi hayo amali yake. Yalqahu manshura, atakuta ni chenye kukunjuliwa kitabu hicho, maandishi hayo. Ataambiwa ikra kitabaka, soma maandishi yako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha nafsi yako leo juu yako mwenyewe kuwa ni yenye kukuhisabu. Yani muhasibu ni wewe mwenyewe leo, soma. Inatosha nafsi yako leo juu yako mwenyewe kuwa ni muhasibu, muhasiban.